Anwani ya makazi ni chombo kizuri na kikubwa cha utoaji huduma. Ninyi mnapakia abiria, mnafahamu, badala ya abiria kukuambia sasa sijui kuna mwembe, kuna mtu anauza miogo, kuna sijui bodaboda nyingine imepaki, sasa utaweza kumpata kwa anwani ya makazi. Mfumo wa NaPA ni mfumo ambao pamoja na mambo mengine unakuja kutusaidia. Ni mfumo wa Kitanzania ambao sasa kwa kutumia simu janja na application ya NaPA, leo abiria akikuita akikupa anwani yake ya makazi, ukiingiza kwenye mfumo wa NaPA utaenda moja kwa moja mpaka mlangoni kwake. Lakini ninyi ni mashahidi, magari mengi yakiingizwa nchini, pale kwenye redio huwa kuna ramani za nchi nyingine. Magari yetu yanayotumika hapa nchini yanashindwa kufika mahali kwa kutumia mfumo wa ramani kwa sababu tulikuwa tuna mfumo wa NaPA. Mfumo wa NaPA umeundwa na sasa utasaidia kuweza kuwasaidia watu wenye magari yao kuweza kufanya navigation au kuweza kufika maeneo yote wanaweza kufika kwa kutumia mfumo wa NaPA ambao una anwani za makazi. Niwaombe mabalozi wetu muwe mabalozi wazuri. Ninyi mnapakia abiria, ninyi mnazunguka jiji la Dodoma na mabalozi wengine kwenye maeneo mengine ya taifa letu, ili mchangamkie fursa, muweze kujiupdate, muwe wa kisasa, muanze kutumia mfumo wa NaPA na anwani za makazi.
Sisi maafisa usafirishaji ni kwetu ni faida kwamba unapokuwa una simu janja ni rahisi kwamba ukishakuwa umeweka umedownload ule mfumo wa NaPA ukaweka kwenye simu yako, ni rahisi pia kutambua nyumba ya mtu iko wapi, na unaweza ukaenda moja kwa moja ukafika, na wakati mwingine mteja hana sababu ya kukuelekeza kwamba pita kulia, pita kushoto, pita hivi.